Chop. Mtu wa pili, huyu kijana sina haja hata kumtaja, sababu nikimtaja nitakuwa nampa ujiko. Unamluka chop, hatua kubwa tena iwe kubwa. Na mtu wa tatu si mwingine bali ni mheshimiwa sana Costa Jimmy Kibonde, unafanya chop, yani huku chini, huku chini, huku, yani upasho hata kuangalia kuna nani, kuna nani, kuna nani, upasho. Ukiweka namba 3 chwa, unakunja. Ukishakunja unatumbukiza jubwi. Hey. Ukimaliza hapo unarudi nyumbani, unakaa kwenye TV au silale, unakaa kwenye TV na redio. Mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi Dodoma pale, hey, hatakuwa na sababu, kwa sababu mtakuwa mmenijazia kula za kutosha. Lazima atanitangaza mimi Costa Jimmy Kibonde kuwa rais wa awamu ya 7 wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Makini. Makini oye! Maeneo yote niliyopita wamenipokea kwa oioi, wamenipokea kwa vifijo na nderemo, na wameonyesha kabisa nia yao ya mimi kugombea urais, wameungana na nia yangu. Hivyo basi ninawaomba wakazi wa Tabora muungane na Watanzania wengine ili tarehe 29 mjitokeze kwa wingi mkanipigie kula za ndio asubuhi na mapema, mmiminike kwa wingi, na hatimaye mkinipigia kula za kutosha, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi watakuwa hawana kigugumizi na hawatosita kunitangaza kuwa rais wa awamu ya 7 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Makini. Ndugu zangu, Katibu Mwenezi ameelezea vipaumbele vyetu kwa mapana na marefu. Amesema kipaumbele chetu cha kwanza ni elimu, cha pili ni kilimo na cha tatu ni afya. Ndugu zangu, tumejikita katika hivi vipaumbele tukiamini vipaumbele hivi ndio vimemkamata Mtanzania wa hali ya chini na wa hali ya juu, na tunaamini endapo mkituamini na kutupa kula Oktoba 29 tukiingia madarakani, Katibu Mwenezi ameeleza elimu ni bure kutoka shule ya msingi mpaka chuo kikuu. Na wakati huo huo tumesema elimu inayopatikana nchi yoyote duniani, tutakuwa tuna kila aina ya sababu kupeleka vijana wetu wa Kitanzania waweze kwenda kupata elimu nchi yoyote duniani kwa gharama ya serikali. Na hatimaye ukishapata elimu nje ya nchi na umepata ujuzi, utakuwa una kila aina ya sababu kurudi nchini kwako. Kama ni mkazi wa Tabora, urudi Tabora, kwa kuwa umesoma kwa fedha ya serikali. Lazima ule ujuzi ulioupata ugaibuni urudi ili kuja kuwatumikia Watanzania, na ujuzi huo uje uulete hapa Tabora ili wana Tabora wapate manufaa na ujuzi wako. Makini oye! Makini safi! Ndugu zangu, tarehe 5, ninaamini tarehe 29 mtanichagua kwa kula nyingi. Tarehe 5 mwezi wa 11 nitakula kiapo cha rais pale uwanja wa Taifa, shamba la bibi. Nikishamaliza kula kiapo, nikiingia Ikulu tu chop. Hey. Jambo la kwanza, wale vijana kuanzia umri wa miaka 21 mpaka miaka 35 nimesema nitawapatia ekari 5 bure. Na ekari hizo nimesema zitakwenda sambamba na kupatiwa hati miliki Ya hilo ekari 5, na hiyo hati itaandikwa jina lako. Kwa nini tuwape hati? Tumebaini ya kwamba vijana wengi wa Kitanzania hawaaminiki kwenye taasisi za fedha. Hivyo basi kupitia hati hizo vijana wa Kitanzania wanakwenda kuaminika kwenye taasisi za fedha za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na vijana wengi kwa mara ya kwanza chini ya serikali ya Chama cha Makini mnakwenda kuaminika na mtakopa fedha za kutosha ili mkaanzishe miradi ya kuwakwamua kiuchumi kwa maendeleo ya kwenu binafsi na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Tabora oye!